Yeah, Da Sky hapa ndani ya Barikiwa Studios. Walifikiria kutafuta mali kwa njia mkato ni kitu ya maana, kumbe ni laana. Sikiza ngoma ya kuelimisha. Yeah, sikiza story.
Kwa nini watafuta mali e mama? Kwa nini watafuta mali e baba? Huoni wengi wamepoteza maisha yao? Huoni wengi wamefungwa gerezani?
Alikuwa mjane, alikuwa na watoto sita. Kila kibarua alipewa haku sita. Ashughulikia watoto siku zikipita, alijua kwa mbivu life itakuwa vita. Siku moja rafiki yake akampigia, kamwambia kuna biashara anamuitia, safirishe miadarati ni akaitikia, alafu donge nono wangempatia. Hakujali kuna hatari, yeye alifurahia, kapanda matatu atasafiria. Polisi wasimamisha kuwaangalia, alipatikana nazo akaanza kulia. Miaka 50 jela wakampeleka, aje kutoka huko atakuwa amezeeka, watoto wake walibaki wanateseka, njia mkate mfanya tabu kuongezeka.
Kwa nini watafuta mali e mama? Kwa nini watafuta mali e baba? Huoni wengi wamepoteza maisha yao? Huoni wengi wamefungwa gerezani?
Kijana alikam Nairobi kutafuta kazi, akapata pesa tume nyumbani kwa wazazi, takazobaki anunue chakula na mavazi, na koje nyumba mali ataweka malazi. Hakujua mji unapanda shuka kama ngazi. Baada ya muda akafutwa kazi, akaishiwa kaparara kama viazi. Alikula tabu na kijiko mdomo wazi, akaamua kujiunga na vijana wa mtaani, wanze uhalifu. Hiyo ndio ilikuwa plani. Kwa bahati mbaya, baada ya kuiba mali fulani, aliuawa mbele ya umma hadharani. Oh, maisha litamani aishi kwa raha, anue vitu za thamani, katumia njia mkato kutafuta mani, akaga kacha wazazi hawana amani.
Kwa nini watafuta mali e mama? Kwa nini watafuta mali e baba? Huoni wengi wamepoteza maisha yao? Huoni wengi wamefungwa gerezani? Kwa nini watafuta mali e mama? Kwa nini watafuta mali e baba? Huoni wengi wamepoteza maisha yao? Huoni wengi wamefungwa gerezani?
Da Sky hapa ndani ya Barikiwa Studios.